Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Years Kimo School Family. Kwa kifupi tu, how has the journey been, bro?
Journey imekuwa tough. Imekuwa tough sababu nikikueleza wakati nilikuwa nimeanza nilikuwa natumia insurance ya mom.
Naam.
Ikafika after 22 years insurance bado ilikuwa inanicover.
Naam.
After 23 years hawakuwa na cover kabisa. Sasa ilibidi tuanze tena fundraising, tutumie pesa zetu ama hela za kibinafsi. Na unajua saratani ni ugonjwa ambayo sio rahisi, wengi hawawezi kumudu ile gharama, especially kwa hospitali za kibinafsi.
Naam.
So sometimes tulikuwa tuna balance KNH, tunaenda Aga Khan, tunaenda Nairobi Hospital, pale ambapo tutapata tu hope tu. Hivyo ilikuwa si rahisi sana sana kwa familia, financially, emotionally, nilikuwa naona vile walikuwa wanateseka.
Naam.
Mimi nilikuwa nime outgrow hiyo huzuni. I was just fighting it as a soldier.
Naam, naam, naam. Naam.
But hao ndo walikuwa nani process.
Sasa ndo wanabeba yani ile.
Walikuwa naibeba sasa.
Naam.
Mimi nilikuwa nimesha outgrow, nilikuwa nawapea morale, itakuwa sawa tu.
Omondi, najua kuna times nyingi tu umekuwa hopeless sana, lakini kuna moja ambao ulikuwa hopeless mpaka ikabidi yani ukawa umefika mwisho sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Hebu nitajie ilikuwa incident gani hiyo?
Ilikuwa ambayo 2015 nimekata shule. Unajua nimekata shule tangu nimalize undergraduate, nimekata shule mara 4. Sababu nilikuwa na defer, na defer, narudi treatment, alafu ndo tena narudi shule.
Ukipostpone tu yani. Naam. Naam.
Kwa hivyo 2015 ilikuwa sio rahisi. Nilikuwa nimekata, nilikuwa nimepoteza nyumba ambayo nilikuwa naishi. Nikasema wacha niende niishi na rafiki zangu. Na sikuwa na tena nitake nipate huzuni. So after 1 week nilikuwa naenda kwa rafiki mwingine, ndio huyo asirealize ama nisikuwe lawama kwake.
Oh, so you used to be like hoping to different people.
Yes, I was hopeless. I was hopeless in the city. And it was so hard for me. So nikasema, what I should do, unajua nyumbani inakupokea wakati ambao uko vulnerable, uko weak, ama wakati ambao uko nayo.
Naam. Naam.
Nyumbani inakupokea.
Naam.
Nikasema wacha I'll go back to my grandmother. So nikaenda home, sikumwambia, nikamwambia tuko holiday, long holiday. Sasa huko ilikuwa sio rahisi because I was sick, nilikuwa off medication. Sikuwa naweza ku afford treatment.
Yaani hapo ume hope kwa marafiki kama mara ngapi hivi ama muda gani?
Mara kama 6.
Kama sita.
Yeah.
Ukaona hapo marafiki washaisha hapa.
Yeah. Nikasema wacha niende nyumbani.
So when you came, you went home ukaongea na grandmother, ukamwambia bana.
Nikamwambia niko holiday kidogo, tutarudi. Lakini the thing is ilikuwa so hard sababu saratani ya ini inahitaji ukuwe on medication constantly, especially immunotherapy drugs, zile ambazo inafanya rejection isi happen kwenye liver.
Naam.
I was off those drugs. Na tena alafu tena hiyo 2015 waligundua kwamba hiyo saratani inaenea, inasambaa.
Because ulikuwa huwezi kuziafford. Wow. And they couldn't stop it.
I couldn't stop it. Wakaweza kuistop lakini singeweza afford treatment. Okay? Sasa ilikuwa imeanza kusambaa kwenye ubongo.
Wow.
Tumor, kulikuwa na new tumor hiyo time in April in 2015 kuna tumor kwenye ubongo.
Ubongo wako.
Yes. Nikasema wacha ikae, wacha mimi niende home. I was so ready to die.
As in you went home preparing to die.
I knew I was going to die.
Ukakatia fare ya kuwapeleka mwili wako huko, ukasema wacha nijipeleke mwenyewe.
Yes. Yes.
Like you said that in your mind.
Yes. I knew for certain I was going to die.
You didn't fear. Haukuogopa, Omondi.
I didn't fear. Sikuogopa.
Hai.
Sikuogopa. That was my lowest point in my whole life.
So ukakaa nyumbani na grandmother kwa muda gani?
Kitu toka April hadi August, kitu ambayo ili change your fate. Unajua napenda sana kutoa ng'ombe kwenda malishoni.
Naam.
Nilikuwa naenda malishoni huko kwetu kwenye Bondo Plateau. Sasa nilikuwa naenda huko juu ya milima.
Naam.
Sasa siku moja nimeenda kwa milima nilikuwa naenda karibu 10 a.m. hivi, alafu narudi saa 7 ama saa 9.
Naam.
Lakini siku hiyo sikuwa nimerudi. Nilikuwa na convulsion na singeweza amka jiamsha tena nijipeleke nyumbani.
Na uko peke yako na ng'ombe tu huko.
Niko peke yangu.
Ulikuwa na ng'ombe wangapi hapo?
Wawili.
Aha.
Wawili. Kitu sasa ilikuwa funny tena. Ng'ombe walikataa kwenda nyumbani, walikuwa wamenisurround tu hapo. Mmoja alikuwa amezaa, alikuwa ananipapasa kichwa.
Na ulimi ama na nini?
Sasa ulimi.
Anakuramba kichwa.
Kichwa.
Ulianguka saa ngapi hapo unakumbuka?
Nikiweza kumbuka nilikuwa nimesikiza news, kwa hivyo ilikuwa kitu saa 7.
Ukaanguka, ukapoteza fahamu.
Nikapoteza fahamu.
Hakuna mtu aliyepita hapo wala nini.
Hakuna mtu alipita.
So ukipata fahamu?
Nikipata fahamu singeweza kujiamsha sababu after conversion unajipata uko weak sana.
Naam.
Kitu kilichotokea, grandma alikuwa ameita watu, "Hey, nani alienda malishoni na hajarudi yote wakati huu, hebu mwendeni."
Hajarudi. Hiyo ni saa ngapi sasa?
Kitu sasa 3 4. Sasa kukuja wakanipata, wakanibeba, wakanipeleka nyumbani. Sasa kuko nyumbani ndo anasema, "Wewe uko poa, ulikuwa unaniambia unafaa urudi shule. Sasa hivi it's 4 months haujarudi, hebu tueleze ukweli, nini mbaya?"
Haujarudi. Nini mbaya?
Hapo ndo nikafunguka. Ilikuwa sio rahisi tena pia.
Naam.
Sasa hapo
Ulivyoeleza they broke down.
they broke down, obviously. It was so hard for them. And it was so hard because I was bearing this on my own when there were people who could bear it with me.
Yeah.
Yes.
So sometimes pia kuweza kuongea ni huwa inasaidia sana.
Yeah, inasaidia. And at that point, that is also the moment I also changed my story. I changed. I said, I'm a strong person. I can always hold it on my own. But now there are people who need my story, and there are also people ambao wanategemea story yangu kupata hope.
Naam.